Tunaendelea kufanya kazi ya uhakiki, lakini tuna zaidi ya nyumba 100 ambazo hazipo kabisa, zilikuwepo lakini sasa hivi hazipo kabisa, pamebaki kama hivi, ambazo zingine zimeondoka na watu, zingine watu wamesalimika, wamepona, zinahitajika zirudi tena ili watu waweze kufanya shughuli zao. Mafuriko haya yameondoka na wenzetu 89 ambao wamepoteza maisha. Watu hao 89 wote tumewahifadhi kwa gharama za serikali, majeneza pamoja na fedha za kufanya misiba majumbani kwao. Kwa mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, tumebaki na mwili mmoja wa mtoto wa kike anayekadiriwa kuwa na mwaka mmoja ambaye hajafahamika ni wa familia gani. Lakini jana tumekubaliana tutoe sample ili tuweke kumbukumbu pembeni hapo DNA, utaratibu tuufanye tukamhifadhi yule mtoto. Hapo baadaye akitokea mtu akasema ni mtoto wake, basi tuweze kuunganisha hivyo vinasaba, tutakayempata tutakwenda kuonyesha tulikomhifadhi yule mtoto. Tulikuwa tuna wagonjwa zaidi ya 139 majeruhi. Katika majeruhi hao wote 139, Mheshimiwa Mkuu pamoja na timu yako, naomba kabla sijazungumza nikwambie tena, kazi kubwa inayofanywa na serikali hii katika hali ya kawaida huwezi kuiona, labda mpaka patokee majanga. Ni wachache ambao wana appreciate kwamba serikali inafanya kazi, lakini wagonjwa wote hawa ambao tuliwapata wakiwa katika hali mbaya, tumewatoa kwenye matope, tumewatoa chini ya mawe, tumewatoa kwenye makorongo, wamekatika, wamepasuka, vurugu zote, wametibiwa hapa hapa mkoani kwetu kwa uwekezaji mkubwa uliowekwa katika sekta ya afya. Kwa katika wagonjwa hawa 139 tulipata wagonjwa ambao waliingia ICU lakini walipona. Tumepoteza mmoja tu katika 139. Na huyu mmoja tulimuokoa akiwa tayari ameshakuwa na hali mbaya, alifumuka sehemu yote hii ya kichwa, lakini inavyoonekana alikaa pale kwenye ile sehemu kwa muda mrefu sana, tulipomkuta pale alikuwa yuko hai, lakini madaktari wanasema tayari ameshapata infection. Lakini naye aliingia theater akafanyiwa upasuaji, akatoka akiwa bado anapumua, alikufa baadaye akiwa ameshatoka theater. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini majeruhi wote 138 wamepona kwa kutumia wataalamu wetu ambao serikali imewekeza kwenye mafunzo na vifaa tiba vyetu ambavyo serikali imewekeza ndani ya mkoa huu. Wote tumehudumia pale Babati, na mpaka hivi ninavyokuongea na wewe tumepata idadi ya waathirika wapatao 690 kwa ujumla wake, lakini tumeanza kuwarudisha wawili watatu kurudi katika maeneo yao yote.
Sisi kama wenzenu wa mkoa wa Tanga tunaendelea kuwaombea na kuwahamasisha muendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtihani kati ya mitihani ambayo tunapewa hapa duniani. Nataka nitoe mfano wa mtu mmoja ambaye ameugusa sana moyo wangu kipekee, mfanyabiashara mdogo kabisa ambaye alisema, mkuu wa mkoa, mimi sina kikubwa, naomba nitoe japo kilo moja tu ya sukari. Mama huyu anaitwa Rukia, kutokana na simenti hiyo imekuja, lakini pia tumeleta nguo za kina mama, kina baba, tumeleta viatu, tumeleta mashuka, tumeleta mataulo, lakini pia tumeleta chakula.